Naitwa Reverend John Gatata, mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na ninachukua fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu kinachoitwa Neema ya Kutumaini, na kujia katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano kuanzia saa 3:30 hadi saa 4 kamili ya usiku, na marudio yake kipindi hiki utakipata siku ya Jumatatu kuanzia saa 8 hadi saa 8:30 mchana. Umekaribishwa, jiunge nasi. Leo tunajifunza juu ya mambo ambayo yalifanya Isaka akadanganywa na Yakobo. Bwana asifiwe sana. Najifunza kwamba ulimwengu wakati huu uko kwa hatari kwa sababu ya kudanganywa. Usipojihadhari kama Mkristo, ni rahisi sana kwako wewe kuanguka kwa mtego wa kudanganywa. Watu wengi wamedanganywa. Tumeona ya kwamba Isaka alidanganywa kwa sababu alikataa kutii lile neno Mungu alikuwa amesema juu ya familia yake, kwa sababu kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 23 inasema Mungu alinena na Rebeka na akamwambia kwamba watoto hao unaowabeba, yule mkubwa atamtumikia yule mdogo. Kwa hivyo kulingana na neno la Mungu ilikuwa ya kwamba ingekuwa ni kweli Yakobo ndiye angechukua urithi wa hiyo jamii, lakini Isaka alimpenda Esau. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaona ya kwamba kwa ajili ya hiyo yeye aliamua kumbariki. So Rebeka anakuja kubadilisha hii habari na kufanya ambariki Yakobo katika njia ya udanganyifu. Bwana asifiwe sana. Kwa ajili ya kukosa kutii na kulifuatilia neno la Mungu na ukweli wa Mungu, kuna hatari kubwa wapendwa, ya kuanguka kwa mitego ya uongo. Bwana asifiwe sana. Nimesema ya kwamba ile sumu ya kuua panya 99% ni chakula mzuri, lakini 1% ndiyo sumu. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuwa na ukweli mwingi, lakini uongo kidogo ndani yake inaweza kuharibu na kukupeleka jehanamu. Wapendwa, lazima tujihadhari sana. Tunahitaji kufuatilia neno la Mungu, kusoma neno la Mungu, kutii neno la Mungu ili tupate kusimama vizuri kama Wakristo. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili ni kwamba huyu mzee anaitwa Isaac alidanganywa kwa sababu alikuwa kipofu. Bwana asifiwe sana. Alianza kuambia kijana Esau, macho hayaoni, macho hayaoni. Bwana asifiwe sana. Hii ni kusema ya kwamba kama macho yake yangekuwa yanaona, hangedanganywa. Yakobo hata kama angevaa hiyo vitu alivaa, hii mzee angejua anadanganywa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu alikuwa haoni, alikuwa ni kipofu, mtu huyu hakuona. Wapendwa, wanasema nini? Kama Wakristo tukiwa na upofu wa kiroho, spiritual blindness, kuna hatari kubwa sana ya kuanguka kwa mitego kwa sababu hatuoni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wapendwa, tunafaa, Paulo anaomba kwa ajili ya kanisa, na ombi lake ni kwamba macho ya ndani yapate kufunguka, yapate kuona, yapate kuona. Wapendwa, katika maisha ya Mkristo kuna macho ingine ya ndani ambayo yanaona zaidi ya macho ya nje. Bwana asifiwe sana. Na kama Wakristo lazima tujitahidi sana ili macho yetu ya ndani yawe yakiona. Sometimes being spiritually blinded ni hatari sana, kwa sababu unajikuta ukifanya mambo ya kimwili na unajiambia ya kwamba mambo hayo ni ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu ambao wamepofuka kiroho, mambo ambao wanafuatana nayo ni material things, wanafuatana na mambo ambayo ni material. Bwana asifiwe sana.
Kwa sababu macho yao haioni the other sides ya mambo ya kiroho, mambo ambayo Mungu ametuandalia. Maandiko inasema mambo ambayo macho haijawahi kuona, mambo ambayo hata hujawahi waza, ndio mambo hayo Mungu amekupangia. Na ndio anasema mambo kama hayo uwe ukiyawaza. Lakini wakati unaanza kufikiria mambo ya dunia hii na mambo yale yako, ni rahisi sana kuwa umepofushwa kiroho. Bwana asifiwe sana. Huyu mzee kama angekuwa anaona kweli, mnaona angedanganywa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, niwaambie kuna anga ya kiroho ambayo unaweza kuiona tu na macho ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna habari kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, sitasoma, lakini inaongea juu ya Gehazi, yule mtumishi wa Elisha. Wakati ule alipoona wamezingirwa na jeshi kubwa na wakaona ya kwamba watamalizwa, yeye macho yake ya nje yalikuwa moto sana kwa sababu yaliweza kuona jeshi kubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona Elisha, ilimbidi Elisha kupiga magoti kuomba Mungu, si kuomba Mungu kwa sababu ya adui, kuomba Mungu kwa sababu ya Gehazi, ya kwamba Mungu nakusihi mfumbue macho apate kuona. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba kulikuwa na jambo zaidi ya vita iliyokuwa inakuja, kulikuwa na kitu muhimu zaidi ilihitajika kwa macho ya Gehazi kufunguka. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu alipofunguliwa macho, alipoanza kuona, aliona ya kwamba hata ile jeshi ya Mungu iliyokuwa upande wao ilikuwa kubwa kubwa kubwa, lakini hangeiona kwa sababu macho yake ya kindani ilikuwa haioni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kama Wakristo, lazima iwe desire yetu ya kwamba macho yetu ya kiroho yapate kufunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kuona na macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mfano mwingine katika Biblia, nabii mmoja ambaye anaitwa Ahija katika Agano la Kale. Huyu Ahija, maandiko inasema ya kwamba alikuwa mzee, na kwa sababu ya uzee akawa kipofu. Hakuwa anaona na macho ya ndani. Bwana asifiwe sana. Na kulikuwa na mfalme ambaye anaitwa Jeroboam, akaamua kudanganya huyu nabii kutumia bibi yake. Akatuma bibi yake akamwambia, enenda kwa ule nabii. Bwana asifiwe sana. Na ujifanye wewe si mke wangu, ujifanye tu wewe ni mama mwingine. Uende kwake upate na hata umpelekee vitu ya kukula. Bwana asifiwe sana. Umkute huyu mzee. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema 1 Kings 14 verse 5 and 6, Bwana akamwambia Ahiya, angalia, mkeo Yeroboam anakuja akuulize mambo ya mwanawe, kwa maana hawezi hivi na hivi umwambie, kwani itakuwa akiingia atajifanya kuwa mwanamke mwingine. Ikawa Ahiya aliposikia sauti ya miguu yake, akaingia mlangoni akisema, karibu mkewe Yeroboamu, mbona wajifanya kuwa mwingine? Maana nimetumwa kwako wewe mwenye maneno mazito. Bwana asifiwe sana. Huyu mama walikuwa wanajua huyu nabii. Bwana asifiwe. Walikuwa wanajua ni kipofu, kwa mwili wake ni kipofu, lakini wanataka kumhadaa. Namwambia enda ujifanye, muulize habari ya mtoto wetu kwa sababu mgonjwa. Maandiko inasema kukanyaga tu hivi, eh? Kukanyaga tu hivi, mzee anamuita na majina yake. Bwana asifiwe sana. Alisikia tu miguu. Kwa nini? Kwa sababu ingawa alikuwa kipofu, lakini macho yake ya kiroho ilikuwa wazi.
Bwana asifiwe sana. Tunaona Isaka ambaye alikuwa kweli amekuwa mzee, macho haioni, lakini ukweli macho yake ya ndani haioni. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nasema nini? Tunastahili kutamani macho yetu ya ndani, macho ya kiroho iweze kuona. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu bila kuona na macho ya kiroho, wapendwa, ni rahisi kuanguka kwa mitego. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wameanguka kwa mitego because their spiritual eyes are blind. Lakini ya nje iko sawa. Lakini tunaona mzee hapa ambaye alikuwa haoni, physically hakuwa anaona, lakini macho yake ya ndani ilikuwa kama taa. Mama anaingia hivi hata anashangaa. Bwana asifiwe sana. So Mungu atusaidie sana ya kwamba we must be very sensitive to the move of the Spirit, tupate kuelewa kile Roho ananena na kile Roho ananenea kanisa. Bwana asifiwe sana. That can only be possible if we are also ready to walk in the Spirit. Bwana asifiwe sana. Na hiyo itamaanisha ya kwamba lazima tuchukue muda mwingi. Macho ya kiroho inafunguka muda mwingi wakati tuko katika maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambayo ilifanya mzee huyu akadanganywa ni kwamba he was deceived because of carnal appetite. Bwana asifiwe sana. Maandiko inatuambia kwamba jambo la kwanza tu anaanza kusema nitengenezee chakula nikule. Aliongozwa na tumbo. Bwana asifiwe sana. Ukanifanyie chakula kitamu namna ile nipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki. Bwana asifiwe sana. Amen. Yeye aliconnect baraka za jamii yake na tumbo yake. Nisiposhiba hakuna baraka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumbo ni mzuri. Na watu wanasema tumbo ni ya chakula, chakula ni ya tumbo. Yote ni sawa. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wengi wameanguka kwa mtego kwa sababu ya tumbo. Bwana asifiwe sana. Kuna wasichana walibeba mimba juu ya chips. Tumbo. Bwana asifiwe sana. Tumbo ni mzuri, lakini tumbo ni moto. Bwana asifiwe sana. Ukiongozwa na tumbo wewe uko kwa hatari. Bwana asifiwe sana. Unajua wazungu wanasema ati njia ya kufikia moyo wa mwanaume ni kupitia chakula. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona wamama anajitahidi sana ku make sure that mzee amekula. Ndio unawekea chakula mlima kubwa hivi, lakini sema punguza kidogo, inatolewa tu kidogo. Unaweza sema karibu mara 10 inatolewa tu inarudishwa. Ukiangalia haijapungua. Tolewa inarudishwa, haijapungua. Bwana asifiwe sana. Lakini wapendwa, kama vile vile lazima tukule tuishi. Bwana asifiwe sana. Lakini tuelewe ya kwamba pia tumbo ni hatari sana. Bwana asifiwe sana. Sikia vile Paulo analiambia kanisa la Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Ndugu zangu, mnifuate mimi, mkawatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedha yao, waniao mambo ya dunia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika Warumi 16 mstari wa 17 na 18 anasema, ndugu zangu na wasihi Waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza, mkijiepusha nao, kwa sababu walivyo hivyo hamtumikii Bwana wetu Kristo, bali matumbo yao wenyewe, kwa maneno laini ya kujipendekeza waidanganya mioyo ya watu wanyoofu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko inatuambia kuna watu ambao wanatumikia matumbo yao. Kuna watu ambao wamefanya tumbo yao kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu anahitaji, wapendwa, pamoja na kula, lazima tu discipline mwili yetu, tuwe watu ambao wanaweza kufunga na kuomba. Wakati wanafunzi wa Yesu walipotumwa kuenda kuhubiri, kuna mahali walienda wakajaribu kuhubiria mtu, wakajaribu kutoa pepo, hazikutoka. Lakini walipofika kwa Yesu zikatoka. Na wakamuuliza, kwani ni kitu gani tumefanya zaidi ya vile tumefanya? Na Yesu akawaambia, namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Wapendwa, kufunga inasaidia mtu wetu wa ndani kuwa strong. Wakati unaacha chakula, wakati unajifunga, unaacha chakula, mwili wako wa nje unadhoofika, lakini mwili wa ndani anakuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo lazima tujitahidi sana kama Wakristo, hata kama tunapenda chakula, let us make time to fast. Bwana asifiwe sana. Huyu mzee kama hata angeamua siku hiyo ajifunge, aulize Mungu mashauri, angepata. Lakini aliweka tumbo mbele, akasema wewe nileteni kule, nikishashiba baraka zitatoka. So kwa ajili ya hiyo ikafanya akaanguka kwa mtego. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, let us spend time in prayer. Mungu atusaidie tuwe watu ambao wanakubali kufunga na mili yetu ya ndani itapata nguvu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najua kufunga wengine wanaona ni ngumu, lakini we jaribu tu utafaulu. Bwana asifiwe sana. Ha? Watu wengine wameona ni ngumu. Unajua, una imagine hujawahi kaa bila chakula siku moja. Una imagine, na unajua, wacha nikwambie hata leo hii, siku ile umeamua kufunga, ile njaa inakujaga na fujo, sio hata kama zile zingine. Yeah? Njaa inakujaga na shetani anakukumbusha na ujue haukuli. Bwana asifiwe sana. So ukikumbusha hivyo unasikia tena hiyo njaa inazidi, sema ai, nitafikisha jioni. Bwana asifiwe sana. Bwana, shetani hawezi furahi wakati umefunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwaminifu. Discipline yourself. Mambo ya kuomba, it's about you. Maombi tunasema tufunge pamoja, watu wengi, saa zingine ni mzuri na saa zingine kuna watu tu wanafunga, hata wengine hawafungi. Tumesema tufunge kama kanisa siku tatu. Mtu anasema nijifunge. Mtajifunga. Bwana asifiwe sana. Hata nyumbani, hata kula nyumbani, lakini atakula hoteli. Na ile hoteli anaingiaga huko, anaambia mwenye kuuza, niposhe kachai, mandazi mbili uweke pale kwa kona. Anarudi nje, anaangalia left, anaona hakuna mtu ya dini, hakuna mtu ya kanisa, anatokea pande hii. Anarudi chop chop, anatoka. Akitoka hapo, oh, Bwana asifiwe. Tunaombea nchi sana. Tunaombea hii nchi mpaka ikombolewe. Bwana asifiwe sana. Na mandazi mbili iko kwa mwili. Tujifunze kufunga. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasema ya kwamba Isaka alidanganywa tu kwa sababu ya chakula. Jambo la tatu ni kwamba mzee Isaka alitumia hisia zake. Alitumia hisia zake kuchagua mrithi wa mali yake. Bwana asifiwe sana. Amemuita wakati Jacob alikuja, akakuja kwake, Akamwambia, nimekuja. Bwana asifiwe sana. Mimi niko hapa, nimekuja Esau. Akasema Esau, akasikiliza. Bwana asifiwe sana. Baada ya kusikiza, na ningependa kufuata kusoma lilo andiko, Genesis chapter number 27 verse 26. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu. Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akisema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Bwana asifiwe sana. Wacha nirudi nyuma kidogo. 21. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiye mwanangu Esau ama sivyo. Bwana asifiwe sana. Alitumia hisia kupata kujua nani atakuwa mrithi wa mali yake. Anamwambia, njoo karibu nikupapase, nione kwamba wewe ndiye mwanangu. Na maandiko yanasema Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa, akasema sauti ni Yakobo. Bwana asifiwe sana. Unaona alipata. Ya kwanza alipata. Anasema sauti ni Yakobo, lakini mikono ninasikia mikono ya Esau. Sawa, hapo akaweka tiki. Bwana asifiwe sana. Yeah? Wala hakumtambua, maana mikono yake ilikuwa kama tena mikono, akapapaza mikono kama mikono ya Esau ndugu yake. Bwana asifiwe sana. Unaona, yeye alitumia hisia. Akasikia sauti akasema, okay, hii sauti si ya Esau. Hii sauti ninaijua sana. Hii sauti ninaijua sana. Hii ni sauti ya Jacob. Na sijui kwa nini leo Esau anaongea kama Jacob. Bwana asifiwe sana. Lakini akajijaza, mambo inabadilikaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo hubadilika. Akasema lakini harufu ni ya Esau. Bwana asifiwe sana. Unajua wakachukua nguo ya Esau wakavalisha Jacob, wakarudi wakachukua ngozi wakamvalisha kwa mikono. Ndiye alikuwa akiguza hivi anasikia manyoya kama ya mbuzi, akasema hiyo ni Esau. Harufu akasema hiyo ni Esau. Lakini sauti, Bwana asifiwe sana, sauti ni ya Yakobo. So nasema nini? Aliweza kudanganywa kwa sababu alitegemea hisia zake. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kama Wakristo, ukijitegemea wewe, hii utaanguka. Lakini ukitegemea mwongozo wa Roho Mtakatifu, ukitegemea kuongozwa na Mungu, na uache Roho Mtakatifu awe na nafasi katika moyo wako, Roho wa Bwana atakuwa na kusaidia kupambanua maroho ya kweli na maroho ya uongo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu, kile kimepoteza watu ni kwa sababu ya kwamba watu wameweka Roho Mtakatifu kando, wanafanya mambo na hisia zao, na ndio maana wamejikuta katika mtego wa kudanganywa. Wapendwa, Isaka alidanganywa kwa ajili ya mambo manne. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ni kwa sababu kulikuwa na neno ambalo Mungu alikuwa amesema, lakini yeye hakulifuata. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama angelitii kufuata neno lililokuwa limesemwa, angeweza kulifaulu. Wapendwa, maisha ya Mkristo ni kama ndege ambayo inapaa. Ndege haiwezi kupaa kwa mabawa moja, lazima ipae na mabawa mawili. Ndege inapaa na mabawa ya maombi na mabawa ya neno la Mungu. Ukiegemea maombi sana na uweke neno la Mungu kando, utajikuta wewe unakuwa diviner. Bwana asifiwe sana. Unakuwa mwombezi, watu wa kuombea watu, na hao ndio wanapoteza watu. Wamefungua tu nyumba ati mahali ya kuombea watu. Bwana asifiwe sana. Yesu alipasua pasia akasema kila mtu ajipeleke. Peleka mambo yako kule. Wewe bado unaambiwa kuja tu, kuja na sukari mzuri, Elianto, mafuta, usikuja na hii ya kupima, upelekee muombezi amekugojea pale. Bwana asifiwe sana. Na ninashangaa sana wapendwa, watu wanakataa kutii neno la Mungu ambao ni neno la kweli, lakini neno la upotovu wanakimbizana nayo sana. Bwana asifiwe sana. Ati umeenda kuombea, oh, shida yako Mungu ameniambia, shida yako ni kubwa sana. Huyo bwana uko naye sio wako, ni bwana ya mwenyewe. Sasa unashindwa, humu tumeanzana tukiwa vijana, sasa hii tumezeeka, ndiye amekuwa bwana ya mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na unakubali tu, ukitoka kule unapeleka fujo. Amen. Watu wakipotelea neno la ukweli, neno la Mungu, mtaanguka kwa hiyo mitego. Bwana asifiwe sana. Wakati unatafuta ati kuombewa na mtu ambaye atakwambia mambo yako, lazima utaangukia hiyo mtego. Acha nikuambie ukweli leo. Bwana asifiwe sana. Na hiyo mambo yote, hakuna siku utaambiwa ukweli wa neno la Mungu. Kila siku inakuwaga kinyume na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu unatafuta kuambiwa. Bwana asifiwe sana. Ulimwengu umejaa udanganyifu wapendwa. Lazima tujihadhari na tujue kwamba shetani yako kazini kudanganya watu, na atakudanganya tu. Bwana asifiwe sana. Ukitaka kuwa salama, lazima uwe salama katika neno la Mungu. Jifiche kwa neno la Mungu. Kuwa mtu ambaye anatafuta ushauri katika maombi na katika neno la Mungu, na utafaulu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie wapendwa. Huu mzee alidanganyika tu na mambo ambayo hata leo hii they are totally evident hata katikati yetu. Mungu atusaidie tusiwe wa kupotea. Mungu wa uzima apate kuwabariki. Amen. Umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka. Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.